Kuna hii hali huenda ikawa imekutokea au ikawa imemtokea mtu wa karibu kwenye maisha yako. Unaona kama ufahamu umekamatwa. Unaona mwanzo ulikuwa unaweza kufikiri mambo makubwa, ulikuwa unaweza kuwaza vitu na vikatokea, ulikuwa unaweza kupambana mambo yakawa, lakini ni kama kuna roho ya uzito imekuingia. Huwezi kufikiri kama mwanzo tena. Maamuzi yako ni kama kuna mahali yamewekewa uzito. Maamuzi yako ni kama kuna mahali yameshikiliwa. Pengine si wewe, lakini kuna mtu wa muhimu kwenye maisha yako, pengine mwenza wako, ni kama amekamatwa ufahamu, ni kama ameshikiliwa ufahamu. Katika ulimwengu wa roho inawezekana kabisa mtu akili yake kukamatwa, ufahamu wake kukamatwa, akawa anafikiria tu kitu fulani, hafikirii kuhusiana na habari fulani, au akawekewa giza. Kwa hiyo kila anachokiona cha maana kwenye maisha yake anaona hakina maana. Kila ambacho kingeweza kumbadilishia maisha na kumfikisha kwenye hatima yake, hicho kitu yeye hawezi kudili nacho. Unaweza ukawa umevikwa roho hii, unaishi lakini ni kama unaishi maisha ambayo sio kwako. Maana yake nini? Katika ulimwengu wa roho huenda fahamu zako zimekamatwa, au katika ulimwengu wa roho maana yake huyo mwenza wako fahamu zake zimekamatwa, pengine na nguvu za giza, pengine mtu tu kwa hila, kwa makusudi akaamua kuchukua ufahamu wake, akaanza kutumia ufahamu wake. Unakuta mtu anaishi lakini haishi maisha yake, ufahamu wake umekamatwa au unatumika na mtu mwingine, au umefichwa au umekamatwa kiwango ambacho hawezi kufanya maamuzi yake binafsi. Mwanzo alikuwa anaweza kufanya maamuzi fulani, lakini unakuta hawezi kufanya tena. Anaweza kaingiwa na roho ya kupenda pombe, anaweza kawa anaingiwa na roho ya kupenda starehe fulani, anaweza kaingiwa na roho ya kutumia pesa vibaya, akaingiwa na tamaa ambayo anashindwa kujidhibiti, anashindwa kujizuia. Hii hali inaweza ikamkamata mtu yoyote au ikampata mtu yoyote. Huu ni upepo ambao katika ulimwengu wa roho mtu anaweza kumtupia jini mtu au akamtumia roho fulani ambayo ikawa ndani yake inampa msukumo wa kufanya maamuzi ambayo sio ya kwake. Hata wewe unaweza kukukamata ukakuta unasikia uvivu kwenda kazini, unasikia uvivu kufanya vitu vyenye hatima maisha yako, unasikia uvivu kuwasaidia ndugu zako, unasikia uvivu kukaa na watu muhimu kwenye maisha yako. Unajikuta ni kama mwenyewe unaanza kujichukia, unaanza kuchukia baadhi ya watu, unaanza kujitenga. Hii hali inaweza ikampata mtu yoyote. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu kuja kuomba na wewe. Ninaamini kabisa Mungu atakusaidia. Neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba kuna watu ambao wamekamatwa fahamu, watu ambao wameshikiliwa, watu ambao wamefungwa ufahamu zao, wamefungwa fikra zao, hawawezi kufikiri vile ambavyo wangeweza kufikiri mwanzo. Kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Anasema wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika majumba, au wamefichwa katika majeneza, au wamefichwa katika nguvu za giza. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa maana hiyo Biblia inaonyesha wazi kwamba kuna watu ambao wamechukuliwa fahamu, kuna watu ambao wametekwa, wamekuwa mawindo kwa maadui, wamekuwa ni mateka kabisa, watu ambao wameibiwa, watu ambao wamefungiwa kwenye vyumba, wamefungiwa kwenye vyungu, wamefungiwa kwenye chupa, wametupiwa baharini, wamechukuliwa akili zao, unywele wao umechukuliwa, manake fahamu zimechukuliwa, ubongo, nywele ya katikati ya utosi imechukuliwa. Unakuta mtu anaanza kufikiri vitu ambavyo mwanzo hakuwa kufikiri hivyo. Unakuta amekamatwa ufahamu, kumbe kuna watu wamechukua nywele za utosi, kumbe kuna watu walimnyoa nywele, kumbe kuna watu wamekuja wamechukua fikra zako, wamechukua fahamu zako, wamechukua nyota yako. Unajikuta kila unaolifikiria halina maana, halina tena hatima kubwa kwenye maisha yako. Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu. Yeyote ambaye umeinua imani, maombi haya yataenda kukusaidia, yataenda kukuvusha. Yesu yupo wazi kabisa na anaweza kutufungua kwenye vifungo hivyo, na yeye mwenyewe ameahidi kwamba atatutoa katika vifungo vya nguvu za giza. Natangaza katika ulimwengu wa roho kwamba leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 24 na 25 anasema, je, ukiendelea kusoma vizuri hapo, lakini utaona kuna pointi muhimu ambayo naitaka. Unaona kwamba kuna watu ambao wamekamatwa, watu ambao wametekwa, watu ambao wamefungiwa, hakuna mtu ambaye anaokoa. Lakini Bwana asema hivi, hata waliotekwa na mtu mwenye nguvu. Kumbe kuna watu wanaweza katekwa na mtu mwenye nguvu. Hata waliotekwa na mtu mwenye nguvu, hata ambao wamefungiwa hapo, hakuna mtu ambaye anasema toka hapo. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu atasema rudisha, Mungu atasema ufunguliwe. Nami nakutangazia Mungu anaenda kukutetea. Hicho kifungo ambacho kinazuia wewe kurudi, hicho kifungo ambacho kimemfunga mwenza wako, kimemfunga mtoto wako, kimemfunga ndugu yako fulani, amefungiwa mahali fulani, amekuwa mlevu kipindukia, amekuwa ajali tena, amekuwa na mawazo mabaya, amekuwa ni mtu ambaye ana tabia ambayo mwanzo hakuwa nayo. Natangaza katika jina la Yesu, Vitu vyote vinaenda kuachia. Luka 10:19, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nimesimama hapa kutangaza kila ubaya ambao umefanywa ili kumfunga mtu huyo kwa wivu, kwa chuki, kwa husda, kwa chochote kile, huo ubaya unaenda kuondoka katika jina la Yesu. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura 10 mstari wa 4 na wa 5, maana silaha za vita si juu ya mwili, bali zina nguvu na uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nami naenda kuangusha kila ngome ambayo imesimama kwako katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuuisha nafsi. Mungu anaenda kurejesha nafsi yako. Mungu anaenda kukupa amani. Mungu anaenda kukupa wepesi. Kila kifungo kinaenda kuondoka. Kila kizuizi kinaenda kuondoka. Kila nguvu ya giza inaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza ufungulivu wako. Ikiwa ni wewe unapita kwenye kifungo hichi, nisaidie kuweka mkono kwenye kichwa chako. Weka mikono yote miwili kwenye kichwa chako. Na ikiwa ni unasimama kwa niaba ya mwenza wako au mtu muhimu kwenye maisha yako, basi unaweza ukachukua nguo yake, picha yake au kitu chochote ambacho kinamwakilisha yeye. Weka kwenye kichwa chako. Ni ishara ya ufungulivu wa fahamu. Maombi haya ni maombi yenye nguvu sana. Yataenda kumuita huko, yataenda kumfungua huko. Chochote ambacho kimemfunga kinaenda kuondoka. Na kama ni wewe mwenyewe umefungwa, weka mkono tu kwenye kichwa chako. Niweka tu mkono kwenye kichwa chako. Ita tu nafsi yako, endelea kuomba. Na kama uko na picha yako, unaweza ukaiweka kichwani kwako. Weka tu kichwani kwako picha yako. Unaona kama kuna vitu vimekukamata uvielewelewi. Unaona kama kuna vitu vimekufunga uvielewelewi. Unajua katika ulimwengu wa giza, adui anaweza katumia picha, taswira ya mtu kumfunga mtu. Picha yako inaweza kutumika kukufunga. Watu wanaweza kuchukua picha tu wakaenda kutengeneza huko. Leo hii katika jina la Yesu, napoendelea kuomba kama mtumishi wa Mungu, inua tu imani yako. Hakuna maombi nimeomba mtu akajiconnect kwa imani Mungu asifanye. Mungu wangu ni mkubwa sana. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu mno. Ninaamini hajawahi kushindwa na ametangaza yeye ni mshindi mara zote. Yeye ni yani Mungu wangu hajawahi kushindwa. Ninaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa jambo lolote. Ataenda kukufungua fahamu. Ataenda kukufungua, vifungo vyote vya nafsi vinaenda kuondoka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameenda kuinua imani yake sahihi. Mwingine ni yeye mwenyewe ameweka mikono kwenye kichwa chake. Mwingine anainua mikono anaweka juu kwa niaba ya ndugu yake fulani. Mwingine ameweka picha, mwingine ameweka nguo, mwingine ameweka kifaa chochote kinachowakilisha taswira ya mtu huyo. Leo hii kwa mamlaka niliyopewa, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Kama kuna mahali adui alipata mlango kwa sababu alikukosea, ninaomba rehema zako, ninaomba umhurumie, naomba umtakase. Kama Mungu unamuadhibu, naomba Mungu mrehemu, umuoshe, ukubali tena maombi haya. Biblia inasema kwamba ikiwa mtu wa kwenu hawezi, basi waitwe wazee, wamwekee mikono na wampake mafuta. Kwa kuomba kwao wale wazee, yule mtu anaweza kutakasika, yule mtu anaweza kuponywa. Nami Bwana nimeinua mikono, hata kama mtu huyo ana dhambi atasamehewa. Nami nimesimama hapa, naomba Bwana urehemu, naomba Bwana utakase kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, kama niliyepakwa mafuta, niliyetiwa anointing ili niweze kuwafungua watu na kuwatangazia habari njema. Ni wakati huu Bwana natangaza habari za ufungulivu kama Isaya 61, nimetumwa na Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwatangazia waliotekwa habari ya uhuru wao. Wewe uliyetekwa na nguvu za giza, wewe uliyetekwa, uliyefungiwa kwenye chupa, uliyefungiwa kwenye karatasi, uliyefungiwa kwenye mfuko, uliyefungiwa kwenye kibuyu, uliyefungiwa mahali popote pale, jina lako iwe ni picha yako, iwe ni taswira yako, ziwe ni nywele zako, iwe ni nyayo zako, oh, katika jina la Yesu natangaza hivyo vitu vikuachie sasa, ufunguliwe, fahamu zako zifunguliwe, akili yako ifunguliwe, roho ya giza yote ambayo imekukamata hiyo anze kuondoka sasa, anza kuondoka sasa. Ewe kifungo, ewe kifungo uliyemfunga mtu huyu, iwe kwenye bahari, iwe mmechimba shimo, iwe mmefukia popote pale, ardhi ikufungue sasa, ardhi ikukatae sasa, ufunguliwe. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Achia fahamu za mtu huyo. Napoendelea kuomba nasikia nguvu inapita, napoendelea kuomba nasikia nguvu inapita. Kuna mtu nafunguliwa sasa, kuna mtu nafunguliwa sasa. Hapo hapo ulipo, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, ufahamu wako unafunguliwa mahali popote ulipoweka jina lako, na kuita njoo kwa jina la Yesu, na kuita njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Naita fahamu zako, naita uhuru wako, naita fikra zako, naita nafasi yako katika jina la Yesu. Hilo pepo ambalo limekuvaa linafanya unachukia baadhi ya mambo, limekufanya uwe ni mtu mwenye mawazo, limekufanya uwe ni mtu wa kukata tamaa, limekufanya uwe ni mtu ambaye huoni mbele, limekufanya uwe ni mtu ambaye unajionea bora ufe.
Toka kwa jina la Yesu. Ninakuapisha, ondoka. Wengine mapepo ya ulevi wameingia, wengine maroho ya waganga wameingia. Umekuwa ni mtu wa kuzunguka tu kwa waganga, fahamu zako zimekamatwa, umekuwa ni mtu wa kutumikishwa. Leo nakufungua hiyo kamba, hiyo mizimu na mikataba ya kipepo, uchawi wote ambao umefanya juu yako, iwe ni wa kutoa makafara, iwe ni wa sadaka aina yote ile, naenda kuangusha kila sadaka, naenda kuangusha kila makafara, naenda kuangusha kila maagano yaliyofanywa juu yako, wakuachie kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, linapotajwa jina la Yesu, huko kuzimu moto unawaka, madhabahu za giza zinapasuka, miamba na kuzimu kunawaka moto. Na tamka kwa jina la Yesu, jina lako lifunguliwe, jina lako lifunguliwe, nafsi yako ifunguliwe, nafsi yako ifunguliwe. Naita nafsi yako, kama ni ya mwenza wako, ni ya mtoto wako, ni ya ndugu yako amefungwa, na muita huko aliko. Ewe pepo uliyemvaa, achia akili yake, achia akili, achia ufahamu, achia ufahamu. Ufahamu unafunguka, huo unafunguka, huo unafunguka, huo uzito wote, hicho kimvuli chote, hicho kinyago ulichovikwa na kivua kwa jina la Yesu. Vuka we kinyago, yes, vuka, naondoa hicho kinyago. Toka we pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa damu ya Yesu. Yes, yes, hicho kinaondoka, hicho kinyago na kivua hicho kinyago, hiyo sura ambayo sio kwako, hiyo roho chafu iliyovikwa ambayo sio kwako, hiyo nafsi ambayo umekuwekea sio kwako, na irejesha nafsi yako mahali popote ilipo nafsi yako, irudi sasa, na irejesha, na irejesha nafsi yako, na irejesha nafsi yako, na irejesha nafsi yako, iwe imewekwa kwenye milima, iwe imewekwa kwenye mito, iwe imewekwa kwenye miti, na irejesha nafsi yako, irudi sasa popote ambapo nafsi yako ipo, popote ambapo inatumika, iwe kwenye duka, iwe mahali popote, na irejesha nafsi yako. Wengine mlifanya kazi kwenye duka fulani, baada ya hapo nafsi zenu zikakamatwa, akili zenu zikakamatwa. Wengine mlifanya kazi mahali fulani, baada ya kuacha au kuondoka, wakakamata akili, wakakufungia. Leo kwa jina la Yesu, madhabahu pasuka. Kama ni kwenye kaburi wamekuzika, na kuita fukuka sasa, na kufukua kwa jina la Yesu, na kufufua kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu na kufukua kwa jina la Yesu, na rejesha nafsi yako. Hiyo picha, hiyo sura iliyofungwa, hiyo sura iliyokamatwa, hiyo sura iliyochomwa, hiyo sura iliyounganishwa na mapepo, iliyounganishwa na laana, naondoa kila nguvu za giza. Fahamu funguka, funguliwa fahamu, akili yako irudi, akili yako irudi, utashi wako urudi, utashi wako urudi, fahamu zako zirudi. Ewe roho ya giza, ewe tamaa uliyeingia, ewe mawazo mabaya, na kuondoa, toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa naingiza roho ya kimungu ndani yako, naingiza hofu ya Mungu ndani yako, ilo pepo lianze kuendelea kuondoka. Ondoka, ondoka, toka kwenye kichwa, toka kwa jina la Yesu. Come out in Jesus name. Toeka kwa jina la Yesu. Toka nje we roho chafu, toka we uzito, toka we pepo, toka we fikra, toka we mawazo mabaya. Kuanzia sasa narejesha akili yako, narejesha fikra zako. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ninakufungua katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Anza kumshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu amekufungua. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yako. Fungua, fungua, fungua. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante maana umetenda. Mwambie Mungu asante maana umenisaidia. Mwambie Mungu asante maana umeniokoa. Kuna mahali niliwekwa, sasa najiona nimekuwa mpya tena. Najiona nimekuwa huru sasa. Endelea kufunguliwa na kupokea neema hii. Mshukuru Mungu. Amua kumtumikia Mungu. Amua kusema Mungu na kushukuru. Amua kusema Mungu asante kwa kuniona. Mwambie Mungu na kushukuru kwa sababu umenipenda, na kushukuru kwa sababu umeniweka huru, na kushukuru kwa sababu umeniweka huru. Asante kwa ajili ya ufungulivu huu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kumshukuru Mungu. Yarudie maombi haya at least hata kwa siku 3 au 7. Utaenda kuona Mungu akikamilisha muujiza na utamtukuza Mungu na utasema Mungu na kushukuru zaidi kwa matendo yako makuu. Haya ni maombi kamili kabisa na Mungu ni yuko anafanya kazi. Ni maombi yenye nguvu. Haijalishi umeyasikiliza saa ngapi, siku gani. Roho ya maombi hii ni roho ambayo inafanya kazi muda wote. Yeyote ukifungua maombi haya nimeyaombea, yeyote ambaye ukifungua clip hii ukafika mpaka mwisho, maisha yako yasibaki kama yalivyo, fahamu zako zikafunguke. Kama ni mtu muhimu kwenye maisha yako, pengine ni mume, ni mke, ni watoto, ni ndugu yako fulani, akafunguliwe na ukamtukuze Mungu katika jina la Yesu. Naombea na kuyaweka wakfu maombi haya, yeyote atakayesikiliza yakabadilishe maisha yake kabisa na akamweke huru katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Unaweza ukajiconnect, yani ukajiungamanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Ni muhimu sana, sadaka inaongeza nguvu katika ufungulivu. Wengi mnadharau, wengi mmekuwa mnasikiliza maombi, unaona maombi yamekufungua, yamekugusa, lakini adui anakupa uzito wa kutoa. Mungu huwa anaangalia moyo wa utoaji, moyo wa utoaji. Unaona Bwana Yesu alipokuwa pale kwenye lile hekalu, yule mwanamke alitoa kwa moyo, haikujalisha ilikuwa ni kiasi gani, lakini moyo wake ulikuwa umeamua kutoa. Moyo wako unaweza ukawa una mahusiano makubwa sana na sadaka yako.
Achia sadaka yako ya hiari kwa namba 0743913291, 0743 913291 ni namba ya Vodacom M-Pesa inaonekana kwa skrini yako, lakini pia unaweza kaendelea kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba hiyo hiyo au namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp, ukaniambia ushuhuda nini Mungu ametenda, au ukawa unasema mtumishi wa Mungu nahitaji maombi ya kila siku, naomba linki, nami nikakupa linki ya maombi, ukawa unaweza kuyapata maombi kirahisi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Mitandao yote ya kijamii andika maombi ni dawa au maombi tiba. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri.